Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunasoma sala za sunna. Wasalawatu almasnunatu khamsun, sala zilizosuniwa ni tano, yani ni aina tano za sala za sunna. Wasalawatu almasnunatu khamsun, sala za sunna ni tano, aina tano. Al-aidani, aina ya kwanza ni idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha. Walkusufani, na swala mbili za kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Walistisqau, na swala ya kuomba mvua. Ukikithiri ukame, Waislamu chini ya kiongozi wao kutoka ng'ambo ya mji kidogo, sehemu ya wazi, wakasimama wakaswali swala ya kuomba mvua, ni sunna. Wasunanu tabi'a lilfaraidhi, na sunna zile zinazoambatana na faradhi. 17 rakaa ni rakaa 17. Rakaat alfajri, rakaa hizi 17 ni rakaa mbili za alfajiri. Wa arba'u qabla dhuhuri, na rakaa nne kabla ya sala ya dhuhuri. Wa rakaatani ba'dahu, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Wa arba'un qabla al-asri, na kuna rakaa nne kabla ya sala ya alasiri za sunna. Wa rakaatani ba'da al-maghrib, na rakaa mbili baada ya sala ya maghrib. Wa thalathun ba'da al-ishai, na rakaa tatu baada ya sala ya isha. Yutiru biwahidatin minhunna, mwenye kusali rakaa hizi tatu huwa anasali mbili alafu akamalizia witri ya rakaa moja baada ya isha. Kwa hiyo kabla ya alfajiri na inaishia baada ya sala ya isha. Wa thalathu nawafila muakkadatun, na kuna aina tatu za sala za sunna zilizotiliwa mkazo. Salatu laili ni sala ya usiku au tunaita qiyamu laili. Wa salatu duha, na sala ya asubuhi inaitwa salatu duha. Wa salatu tarawih, na sala ya tarawehe. Hizo ni sunna tatu zilizotiliwa mkazo. Tunaenda taratibu. Wasalawatu almasnunatu khamsu, sala za sunna ni tano. Kwenye almasnunatu kaweka nambari 2 kwenye mabano hapo, yani maana yake sunna muakkadan taakidan zaidan an ghairiha. Anasema sala za sunna ziko nyingi, lakini hizi anazoziorodhesha hapa ni sunna ambazo zina nguvu, zimetiliwa mkazo ulio ziada ya sunna nyingine, Ndo hizi alizoziorodhesha hapa, ni sunna muhimu. Listiqlaliha, kwa sababu ya kujitegemea kwake. Wa talabu aljamaati fiha, na kwenye swala hizi huwa ni swala zinazoambatana na swala za jamaa. Wasatati mufassalatan fi abwabiha, tutakuja kuzizungumza moja baada ya nyingine kwenye milango yake mahala mwake husika, insha Allahu taala, akipenda Allah mtukufu. Ni sala za aina tano kazisema hapa. Hizi zina uzito kuliko sala nyingine, muhimu zaidi kuliko sala nyingine za sunna. Akaanza kuzitaja al-aidani, ni idi mbili, walkusufani, na sala za kupatwa kwa jua na mwezi. Kupatwa kwa jua sala yake inaitwa salatul kusuf, na kupatwa kwa mwezi sala yake inaitwa salatul khusuf. Lakini kwa sababu kazitaja kwa pamoja kaziita alkusufani. Walistisqau, na sala ya kuomba mvua. Wasunanu tabi'atu lilfaraidhi, na sunna zile zinazoambatana na sala za faradhi, bila shaka ni kablia na baadia. Hizi sunna zinazofuatana na sala za faradhi 17 rak'atan, kwa ujumla wake ni rakaa 17. Rakaata alfajri, kwanza ni rakaa mbili za alfajiri. Kabla ya kusali sala ya asubuhi ya faradhi, kuna sunna muhimu sana ambayo Mtume amesema rakaa mbili zile ni bora thamani yake kuliko dunia nzima na vilivyomo ndani yake. Rakaa mbili za alfajiri kabla ya sala ya faradhi ya alfajiri au ya asubuhi. Ithbati yake ni kwamba rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi imesimuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha kasema, lam yakuni an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ala shay'in min an-nawafili ashadda minhu taahudan ala rak'atayn al-fajr, ala rak'atay al-fajr. Mama Aisha ambaye ni mke wa Mtume anasema hakukuwa na kitu cha ziada cha sunna Mtume alichokizoea zaidi ambacho hakukiwacha kuliko hizi rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri. Ni hadithi kwa Bukhari na Muslim inapatikana. Kwenye Sahihu al-Bukhari hadithi hiyo iko kwenye kitabu Tatawwu'i, kitabu cha sala za sunna, babu taahudu rak'atay al-fajri, mlango unaozungumzia kufungamana, kujizoesha, kudumu na sala rakaa mbili za alfajiri. Waman sammahuma tatawuan, na yule aliyeziita sala rakaa hizo mbili kuwa ni sunna. Hadithi hiyo kwa Bukhari ni hadithi ya 1116, na kwa Muslim hadithi hii inapatikana kwenye kitabu Salati Almusafirina wa Kasriha, kitabu kinachozungumzia sala za wanaosafiri na namna ya kuzipunguza, swala ndefu ikaswaliwa kwa ufupi. Kwenye mlango huu ndo akaiweka hadithi hii, babu istihbabi rak'atai alfajri. Kwenye mlango huo, kwenye kitabu hicho kaweka mlango unaozungumzia istihbabu rak'atai alfajri, kupendezeshwa, kusisitizwa kwa rakaa mbili za alfajiri. Na kwa Muslim hadithi hiyo ni hadithi ya 724.
Kwa hiyo hapo kuna rakaa mbili za alfajiri ndizo alizozungumza kwenye nambari 3 hapo juu, ambayo maelezo yake ndio hiyo hadithi iliyoandikwa huku chini. Wa arba'un, kuna na rakaa nne kabla dhuhuri, kabla ya swala ya dhuhuri. Sisi kwa haraka zetu na kuhangaikia maisha, kwa anayeswali basi huswali rakaa mbili, lakini suna ya dhuhuri ni rakaa nne kabla ya dhuhuri faradhi. Unaswali mbili unatoa salamu, unaswali mbili unatoa salamu. Kwa hiyo kuna arba'u rakaatin kabla dhuhuri, rakaa nne kabla ya dhuhuri, wa rakaatani baadahu, na ukisha kusali ya dhuhuri faradhi unasali rakaa mbili baada ya dhuhuri. Namba 4 chini huko wanasema rawa al-Bukhari, amepokea hadithi au amesimulia hadithi hii Bukhari ana Aisha radhiyallahu anha, na hadithi hiyo imesimuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha akisema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana la yadau arba'an qabla dhuhuri, katika maisha yake hakuwachapo kusali rakaa nne kabla ya faradhi ya dhuhuri, wa rakaataini qabla alghada, na rakaa mbili qabla alghada. Rakaa mbili qabla alghada. Alghada wanaita ni asubuhi, wakati ule wa mtu anakunywa kunywa chai, na al-asha ni mchana, wakati wa lunch. Kwa hiyo alikuwa anasali rakaa mbili mtume, rakaa nne. Kana la yadau arba'an qabla dhuhuri, alikuwa mtume haachi kusali rakaa nne kabla ya dhuhuri, wa rakaataini qabla alghada. Walimuslim, na hadithi hiyo hiyo alivyoitoa Muslim anha, kutoka kwa huyo huyo mama Aisha, qalat, amesema mama Aisha kama alivyonukuu Muslim, kana yusalli fi baiti, mama Aisha anasema kana yusalli fi baiti, mtume alikuwa anasali nyumbani kwangu, kabla dhuhuri, kabla hajenda kusali faradhi ya dhuhuri, arba'an, anasali nyumbani rakaa nne. Na nyumba ya mtume ilikuwa imepakana na msikiti, ukuta huo huo wa msikiti ndio ulotenganisha na nyumba yake. Kwa hiyo anasali hizi sunna nyumbani kwake, akiingia msikitini anasali faradhi. Kwa hiyo hii ya Muslim anasema mama Aisha kasimulia kwamba kana yusalli fi baiti qabla dhuhri arba'an, mtume alikuwa anasali nyumbani kwangu kabla ya dhuhuri rakaa nne. Thumma yakhruju fayusalli binnasi, akitoka hapa nyumbani anaingia msikitini kwenda kuwasalisha watu faradhi ya dhuhuri. Thumma yadkhulu, alafu anaingia nyumbani, fayusalli rakaataini, anasali rakaa mbili. Kwa hiyo hizi sunna anasali nyumbani, faradhi ndo anasali na watu msikitini. Wa arba'un, tukiendelea na somo letu juu huko katika rakaa za sunna, ni rakaa nne kabla al-asri, kabla ya sala ya alasiri. Kuna rakaa nne unasali mbili mbili. Hii aliyesema hapa chini, aliyosimulia Muslim, Mama Aisha amesema kana yusalli fi baiti qabla dhuhri arba'an, Mtume alikuwa anasali nyumbani kwangu kabla ya faradhi ya dhuhuri rakaa nne, hizo ndo za sunna. Thumma yakhruju fayusalli binnasi, alafu anatoka anaingia msikitini kusalisha watu. Thumma yadkhulu, alafu anaingia nyumbani, fayusalli rakaataini, na anasali rakaa mbili. Hadithi hii ambayo Bukhari na Muslim wameitoa, kwa Bukhari Iko kwenye kitabu cha Tatawwu, At-Tatawwu, kitabu kinachozungumzia swala za sunna. Babu, mlango wa arrakaatani qabla dhuhuri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Hadithi hii kwa Bukhari ni hadithi nambari 1127, na kwa Muslim hadithi hii iko katika kitabu Salatul Musafirin wa Qasriha, tulikitaja hapo juu, kitabu kinachozungumza swala ya wasafiri na namna ya kuipunguza. Babu jawazu annafilati qaiman wa qaida. Kwenye kitabu hicho kaweka mlango unaosema jawazu nafilati qaiman wa qaida, kujuzu kwa mtu kusali swala yake ya sunna akiwa akasimama au kakaa kitako. Unaweza kusali swala yako umesimama na unaweza ukaisali ukiwa umekaa kitako, inajuzu. Wa fa'ala ba'd ar-rak'ati qa'iman wa ba'daha qa'idan, au pia inajuzu mtu kusali baadhi ya rakaa zake akiwa kasimama na baadhi akiwa kakaa kitako. Kwa Muslim ni hadithi nambari 730. Wa arba'un qabla al-asri. Lakini kabla ya kwenda hapo bado anaendelea kufafanua hiyo hiyo ya dhuhuri kabla hatujaingia al-asri. Amesema kuna maneno kayatumia huko juu kwenye hadithi, anayatolea hapa ufafanuzi wake. Kwa mfano Mama Aisha aliposema kana la yadau, Mtume alikuwa la yadau, hawachi. Neno yadau maana yake yatruku. Kwa hiyo la yadau maana yake la yatruku. Kwa hiyo hakuacha hizo rakaa za sunna kusali. Na neno arba'an maana yake arba'u rakaatin, anamaanisha ni rakaa nne. Na neno alghada salatu subhi, alghada maana yake ni salatu subhi. Kwa hiyo huko chini au nyuma tulikotokea aliposema fayusalli rakaataini qabla alghadati, anasali rakaa mbili kabla alghadati, anamaanisha kabla ya sala ya asubuhi. Alghadatu hapo kakusudia salatu subhi, rakaa mbili kabla ya kusali faradhi ya asubuhi. Wayazidu rakaataini aidan baadaha. Tunazungumzia akisali rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri, lakini anasema wayazidu rakaataini aidan baadaha, anazidisha baada ya hapo rakaa mbili. Lima rawahu Tirmidhi, kwa mujibu wa hadithi aliyoisimulia Tirmidhi, wa sahahahu, na Tirmidhi akaisahihisha hadithi hiyo, an Ummi Habiba, kutokana na Ummu Habiba radhiyallahu anha, qalat, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ummu Habiba ndo anasema kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man salla qabla dhuhri arba'an, mwenye kusali rakaa nne kabla ya sala ya dhuhuri, wa ba'daha arba'an, na baada ya dhuhuri akasali rakaa nne, haramahu Allahu ala nari, Allah humharamishia mtu huyo kuingia motoni. Kasali swala yake ya wajib ya faradhi vizuri, lakini kajiwekea mwenyewe utaratibu wa kusali rakaa nne kabla na rakaa nne baada ya swala hiyo ya faradhi, basi huyo anasema Mtume haendi motoni. Kwa hiyo anasali rakaa mbili, rakaa nne, mbili mbili mbili, anatoa salamu, mbili anatoa salamu, halafu ndo panakimiwa, inaswaliwa sala ya faradhi ya dhuhuri.
Baada ya hapo anasali rakaa mbili, kisha anaongeza na mbili, zinakuwa nne. Ndo huyo mama Ummu Habiba anasema akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, qala Rasulullahi, kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man salla qabla dhuhuri arba'an, mwenye kusali rakaa nne kabla ya dhuhuri, wa ba'daha arba'an, akasali na baada ya dhuhuri rakaa nne, haramahu Allahu ala nari, Allah humuharamishia moto mtu huyo, hatoingia motoni. Wa anha, na kuna hadithi imesimuliwa na huyo huyo Ummu Habiba radhiyallahu anha, Allah muyaradhi, qalat, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, man hafadha ala arba'i rak'atin qabla dhuhuri, mwenye kudumu na kusali rakaa nne za sunna kabla ya dhuhuri, wa arba'a ba'daha, akasali na rakaa nne baada ya dhuhuri, haramahu Allahu ala nari, Allah humuharamishia moto mtu huyo. Hadithi hiyo ameitoa Abu Daud katika kitabu cha Tatawu'i, mlango wa arba'u qabla dhuhuri wa ba'daha, rakaa nne zinazosaliwa kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri za sunna. Ni hadithi nambari 1229 kwa mujibu wa Abu Daud. Na pia hadithi hiyo ameisimulia Tirmidhi, muhadithi mwingine Tirmidhi, kwenye kitabu Salati, kitabu cha sala, babu, kwenye mlango ambao ayuma jaa, babu minhu, kuna mlango kwenye kitabu hicho, kitabu Salati, yani mlango wenyewe unazungumzia majaa fi rak'ataini ba'da dhuhuri, maelezo yaliyokuja kuhusiana na rakaa mbili za sunna kabla ya sala ya dhuhuri. Akhir, mwisho wa kitabu chake ni hadithi nambari 428. Waqala hasanun sahihun, na amesema Tirmidhi hadithi hii ni hadithi nzuri na sahihi. Pia hadithi hiyo ameisimulia muhadithi mwingine Imamu Nasai. Imamu Nasai ameitoa hadithi hiyo kwenye kitabu kinachoitwa Qiyamul Laili wa Tatawu'i Nahari, sala ya suna ya kisimamo cha usiku na suna za mchana. Ni kitabu kilichomo kwenye kitabu chake. Mlango katika kitabu hicho unaitwa As-salatu qabla dhuhuri wa ba'daha, sala za sunna kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri, nambari 1816. Waljumuatu, na sala ya Ijumaa, kadhuhuri, ni kama dhuhuri. Waljumuatu, na sala ya Ijumaa, kadhuhuri, ni kama dhuhuri, fima marra, kwa huo utaratibu uliosimuliwa hapo. Anamaanisha kusema kwamba Ijumaa inasaliwa wakati ule ule wa dhuhuri, kwa hiyo zile suna za dhuhuri zinatekelezeka na Ijumaa pia. Fima marra, kwa mtiririko wa maelezo tuliopitia hapo juu. Liannaha, kwa sababu hii Ijumaa badalun anha, ni badala ya ile ya dhuhuri. Siku hii ya Ijumaa ni siku ya aina yake, lakini sala ile ya Ijumaa ipo badala ya sala ya dhuhuri. Walima rawahu Muslim, na pia ni kwa mujibu wa maelezo ya hadithi aliyoisimulia Muslim wa ghairihi, na wanawachuoni wengine wa hadithi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Kuna hadithi ya Muslim na muhadithina wengine wameitoa iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukumul jumu'ata, atakaposali Ijumaa mmoja wenu, falyusalli ba'daha arba'an, akishamaliza Ijumaa swali rakaa nne za sunna. Na bila shaka utaratibu wake husaliwa mbili mbili, mbili unatoa salamu na mbili unatoa salamu. Hiyo ni hadithi ya Abi Huraira, ametoa Muslim na muhadithina wengine wameitoa. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi amesema, waruya an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na pamepokelewa hadithi pia kutokana na Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, annahu, kwamba kana yusalli qabla aljumuati arba'an wa ba'daha arba'an. Ibn Mas'udi alikuwa anasali rakaa nne za sunna kabla ya Ijumaa, ikimaliza Ijumaa anasali rakaa nne nyingine za sunna. Ibn Mas'udi mwenyewe. Qala al-Khatibu Sharbini, Al-Khatibu Sharbini amesema, wadhahiru, kilichodhihiri hapa, annahu tawqifu ay fa'alahu ittiba'an linnabii sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni mwana wa chuoni kanukuu na yeye hiyo hadithi, halafu akasema wadhahiru, kilichowazi hapa, annahu tawqifu, hichi ni kitendo cha kuiga, yani kilishatendeka, huyu kajua na akakiendeleza. Maana yake tawqifu, fa'alahu ittiba'an linnabii, alikuwa anafanya hivi kwa kumfuata Mtume. Huyu ni sahaba kaishi na Mtume, kwa hiyo kaona labda Mtume kafanya hivyo, na yeye katika maisha yake Ibn Mas'udi akawa anafanya hivyo. Li'annahu amrun ta'budiyun, kwa sababu hili ni jambo la ibada, na mtu jambo la ibada hajibunii mwenyewe, lazima liwe lina asli kwenye sharia, kaliona kwenye kitabu, kwenye sunna. Kwa hiyo bila shaka yeye kaona hili jambo akaliendeleza. Li'annahu, kwa sababu amrun ta'budiyu, hili ni jambo la ibada, mtu anafanya ibada, la jitihada fihi, sio jambo la jitihada ya mtu kwamba mwenyewe kakaa kabuni naona nifanye ibada hii kwa ajili ya Mola wangu, Mola wangu ataipenda. Masahaba walikuwa hawana tabia hiyo ya kubunibuni vitu. Bila shaka madam kafanya, na yeye aliishi na Mtume, kafanya kwa sababu aliliona jambo hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa Muslim hadithi hiyo inapatikana kwenye Babul Jumua, mlango wa Ijumaa, hadithi inasema rakaa mbili kabla ya Ijumaa na rakaa nne kabla ya Ijumaa na rakaa nne baada ya Ijumaa. Kwa Muslim hadithi hiyo iko kwenye Kitabu Aljumua, kitabu cha Ijumaa, babu salati baada aljumua. Kaweka mlango kwenye kitabu chake, mlango unaozungumzia swala baada ya Ijumaa, yani baada ya faradhi, sunna inayofanyika baada ya faradhi ya Ijumaa. Ni hadithi nambari 881. Na kwa Abu Daud hadithi hiyo iko kwenye kitabu sala, kitabu cha sala, babu salati baada aljumua. Kitabu hicho kina mlango unaitwa babu salati baada aljumua, mlango unaozungumzia sala inayosaliwa baada ya faradhi ya Ijumaa. Ni hadithi nambari 1131. Pia hadithi hiyo imetoka kwa Tirmidhi. Tirmidhi katoa hadithi hiyo pia kwenye kitabu Aljumua, kwenye kitabu chake kaweka kitabu Aljumua, kitabu cha sala ya Ijumaa, babu ma jaa fi salati qabla aljumuati wa ba'daha, mlango wa maelezo yaliyokuja kuzungumzia sunna ya sala kabla ya Ijumaa na baada ya Ijumaa. Ni hadithi nambari 523 kwa Tirmidhi. Wanasai, na hadithi hiyo pia ipo kwa Imamu Nasai kwenye kitabu Sala, babu adadu salati baada aljumua. Kuna mlango unaozungumzia idadi ya sala au idadi ya rakaa baada ya sala ya Ijumaa fil masjidi, inayosaliwa msikitini.
Ni hadithi nambari 1426. Hiyo kwa Nasai. Wa Ibn Majah, muhadithi mwingine Ibn Majah ametoa hadithi hiyo. Iqamatu salati wa sunnati fiha, kaizungumza kwenye kitabu kinachoitwa Iqamatu Sala wa Sunnatu Fiha, kusimamisha sala bila shaka ni ya faradhi, wa sunnatu fiha, na sunna inayoambatana na faradhi hiyo. Babu ma jaa fi salati ba'da aljumua, kaiweka hadithi hiyo kwenye mlango wa yale maelezo yaliyokuja kuhusiana na sala baada ya faradhi ya Ijumaa. Kaisimulia hadithi nambari 1132. Hayo ni kuhusu adhuhuri na Ijumaa. Tukiendelea huko juu na somo letu wa arbaun qabla al-asri, katika sunna zipo rakaa nne kabla ya sala ya alasiri. Kabla ya alasiri kuna rakaa nne za sunna, unasali mbili mbili. Kaweka namba moja kwenye mabano huko chini, anasema lihadithihi sallallahu alayhi wasallama ala dhalika, na hili nalo lina ithbati kutokana na maneno yake mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuna hadithi an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, imesimliwa na sahaba Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi yeye na babake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama qala, hadithi hii imetokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, rahimallahu mra'an, Allah amrehemu mja yoyote au mtu yoyote, salla qabla al-asri arba'an, atakayedumu kusali rakaa nne kabla ya faradhi ya alasiri. Ni hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba amesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, rahimallahu mra'an, Allah amrehemu mtu. Hiyo ni dua Mtume anamwombea mtu. Allah amrehemu mtu, salla qabla al-asri arba'an, ambaye kaweka utaratibu wa kusali rakaa nne kabla ya alasiri. Bila shaka ni rakaa nne za sunna. Hiyo imetokana na Tirmidhi. Tirmidhi ametoa hiyo kwenye kitabu Sala, babu ma jaa fil arba'i qabla al-asri, mlango wa maelezo yaliyokuja kusimulia sala inayosaliwa kabla ya alasiri. Ni hadithi ya 430. Waqala hadithun hasan, na Tirmidhi ikasema hiyo ni hadithi nzuri. Wal afdalu, na kilicho bora, an yusallihinna bitaslimataini, kilicho bora huyo mwenye kusali hizo rakaa nne, an yusallihinna, azisali rakaa nne hizo, bitaslimataini, kwa salamu mbili. Salamu mbili bimaana anasali rakaa mbili anatoa salamu, anasali tena rakaa mbili anatoa salamu. Bora uziseparate, lakini ukiswali zote inajuzu, ni swala. Lakini anasema shekhe, wal afdalu, iliyo bora kwa hizi sunna, an yusallihinna bitaslimataini, aziswali mtu akitoa salamu mara mbili, azikate mbili na mbili. An Ali radhiallahu anhu, kuna hadithi imesimuliwa kutokana na Imamu Ali radhiallahu anhu qala, kasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yusalli qabla al-asri arba'a rak'atin, anasali rakaa nne za suna kabla ya faradhi ya alasiri. Fayusalli bihinna bitaslimin, anazisali zote kwa salamu moja. Ali naye ni sahaba, kaishi na Mtume, kakaa nyumbani kwa Mtume udogoni kwake, kasilimu nyumbani kwa Mtume, na yeye anasema kamuona Mtume akiswali rakaa nne kabla ya alasiri bitaslimi, kwa salamu moja. Bila maana alikuwa anazichanganya zote pamoja.
Narudia tena, an Ali radhiallahu anhu, imesimuliwa kutokana na Imamu Ali radhiallahu anhu qala, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli qabla al-asri arba'a rak'atin, anasali kabla ya sala ya alasiri rakaa nne. Fayusalli bihinna, yafsilu bihinna, yafsilu sio fayusalli. Kana alikuwa annabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusalli qabla al-asri rakaa arba rakaatin, anasali kabla ya alasiri rakaa nne. Yafsilu bainahunna bitaslimi ala almalaikati almuqarrabin. Yafsilu bainahunna, alikuwa akatenganisha baina ya hizo rakaa nne, anatenganisha baina ya hizo rakaa nne bitaslimi ala almalaikati almuqarrabin, kwa kutoa salamu kuwasalimia malaika walio karibu na Allah, yani wale malaika watukufu. Waman tabi'ahum min almuslimina walmu'minin, akishawasalia malaika, akishawasalimia malaika na wale wanaowafuata katika Waislamu wanaume na wanawake. Min almuslimina walmu'minin, katika Waislamu na waumini. Hadithi hiyo ya Ali ameisimulia Tirmidhi kwenye kitabu Sala, babu ma jaa fil arba'i qabla al-asri. Kitabu Sala kwa Tirmidhi kwenye mlango unaoitwa ma jaa fil arba'i qabla al-asri, maelezo yaliyokuja kusimulia rakaa nne kabla ya al-asri. Ni hadithi nambari 429 na hadithi ya 430. Tukiendelea huko juu, wa rakaatani baada al-maghrib, na rakaa mbili baada ya swala ya maghribi. Ni katika orodha ya rakaa za sunna hizo. Tumesema asubuhi, adhuhuri na alasiri. Sasa tunaingia maghribi. Wa rakaatani baada al-maghribi, na sunna ya rakaa mbili baada ya swala ya maghribi. Mmoja hapo kwenye mabano kaweka an Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kuna hadithi ameisimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema hafadhat min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 rak'atin. Hafadhtu au hafidhtu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar ndo msimuliaji, anasema nimehifadhi, hafidhtu, nimehifadhi, min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo ambalo kalizoea sana kuliona mpaka kalihifadhi. Kahifadhi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam 10 rakaatin, rakaa 10. Hizi kazihifadhi mwenyewe kutoka kwa mtume. Rakaataini kabla dhuhuri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri, wa rakaataini baadaha, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Kabla ni mbili na baada ni mbili. Wa rakaataini baada almaghribi, na rakaa mbili baada ya swala ya maghribi, fi baitihi. Haya nimeyahifadhi kutoka nyumbani kwake. Abdullah ibn Umar, si mnamjua? Huyu ni shemegi yake Mtume, kwa sababu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi na Mtume alimuoa Hafsa binti Umar ibn al-Khattabi. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar alikuwa ana access ya kwenda kwa Mtume kwa dada yake. Kwa hiyo kusema kayahifadhi haya kwa kuyaona nyumbani kwa Mtume ilikuwa ni jambo ambalo sio lenye mashaka. Kwa hiyo rakaa hizi Mtume alikuwa anamuona anaziswali nyumbani. Wa rakaataini baada al-ishai fi baitihi, na rakaa mbili baada ya swala ya Isha anaziswali nyumbani kwake. Akishamaliza swala ya faradhi anatoka msikitini anaenda nyumbani kwake, anaenda kuswali sunna zake. Na nyingine za kablia anaswali nyumbani kwake kabla, alafu anaingia msikitini kuswalisha watu swala ya faradhi. Akimaliza anarudi nyumbani kuswali sunna zake. Haya Ibn Umar anasema kayahifadhi kwa Mtume nyumbani kwake. Wa rakaataini kabla salati subhi, na katika alivyohifadhi kahifadhi kutoka kwa Mtume kuona anaswali rakaa mbili kabla ya swala ya asubuhi.
ya faradhi. Kanat saatu la yudkhalu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fiha, kulikuwa na nyakati hana access ya kuingia yeye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini haya aliyoyataja kayaona kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesimulia hadithi hii Bukhari kwenye kitabu Tatawwu'i, kitabu cha sala za sunna. Babu, mlango kwenye kitabu hicho unaitwa Arrakaatani qabla dhuhuri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Rakmu, nambari ya hadithi 1126. Na hadithi hii pia ameitoa Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirin wa Qasriha, tushakitaja huko nyuma mara nyingi. Kitabu kwenye mlango huo, mlango kwenye kitabu hicho, jina la kitabu kinaitwa kitabu Salati al-Musafirin wa Qasriha, kitabu kinachozungumzia sala ya wasafiri na jinsi ya kuipunguza. Babu kwenye kitabu hicho kuna mlango fadlu sunana arratiba qabla alfaraid wa ba'daha, fadhila ya mtu kujizoesha kusali sunna rawatib kabla ya sala ya faradhi na baada ya sala ya faradhi. Rawatib ni zile sunna zinazofuatana na sala za faradhi, kablia na baadia. Hadithi hiyo kwa Muslim ni hadithi ya 729. Kwa Bukhari hiyo. Kwa Bukhari hadithi hiyo ni ya 700 kwenye kitabu chake hicho na mlango huo 729. Wa hadhihi rakaati al-ashara, rakaa hizi 10 almadhkura zilizotajwa hapa, fi hadha alhadithi, kwenye hadithi hii, akadu min ghairiha, hizi ndo sala za sunna zenye uzito zaidi kuliko sunna nyingine. Hizi zimepewa uzito zaidi, muakada yani. Wadalla ala sunniyatihi ghairiha, na kuna dalili ya usunna wa swala hizi kwa kupitia hadithi nyingine, ma dhukira min aladilla, katika dalili nyingine zilizotajwa miongoni mwa dalili kwamba hizi ni rakaa za sunna zilizokuwa muhimu zilizopewa uzito. Wa yustahabu an yusalla rakaataini khafifataini, inapendezewa zisaliwe rakaa mbili fupi. Khafif manake ziwe fupi, kama kusoma wal asri na atainaka na sura fupi fupi kama hizo. Kabla salati al-maghribi, kabla ya sala ya magharibi. Wa yustahabu an yusalla, inasuniwa pia kusaliwa rakaataini khafifataini, rakaa mbili fupi, rakaa mbili ndogo, kabla salati al-maghribi, kabla ya sala ya magharibi. Huko tumetaja baada ya magharibi, lakini hapa anasema pia kabla ya magharibi ni sunna kusali, lakini kwa sababu wakati wa magharibi ni mfupi, hizo sunna zake za kablia zinakuwa ni rakaa fupi fupi pia. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, uthibitisho wa hilo pia kuna hadithi ameisimulia Bukhari na Muslim ameisimulia. Ana Anas radhiyallahu anhu, hadithi hiyo imesimuliwa na sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na Anas ibn Malik aliishi nyumbani kwa Mtume kama mtumishi wake. Qala Anas ibn Malik kasema, kunna bil Madina, tulikuwa Madina. Kunna bil Madina, tulikuwa Madina. Fa idha adhana almuadhdhinu li salati almaghribi, akeshaadhini muadhini kwa ajili ya sala ya magharibi, ibtadaru sawara watu wanakimbilia kwenye sawara, kuta za msikiti au nguzo za msikiti. Fayarkauna rakaataini rakaataini, wanasali rakaa mbili mbili, yani wanakwenda kwenye sawara kwa ajili ya sutra kama mnavyofahamu. Kwa hiyo walio mbele wanakaa upande wa ukutani, walio karibu na nguzo wanajistiri na nguzo. Kuna mtu kakaa na hakika haondoki, unaweza ukakaa nyuma ya mtu. Kwa hiyo pakishaadhiniwa, watu walikuwa wanasali rakaa mbili mbili za sunna. Hata inna rajula alghariba la yadkhulu almasjida fayahsibu anna salata Qad sulliyat. Nidhamu iliyokuwa inaonekana watu jinsi wanavyosali kabla ya magharibi, akiingia mtu mgeni anahisi kama watu washasali magharibi, sasa hivi kila mtu kashughulika na suna yake. Ile picha iliyokuwa inaonekana. Akija mgeni kwa mfano, vile anavyowaona watu wamekaa kaa na swali swali kila mtu peke yake, basi anadhania, fayahsibu, anadhania anna salata qad sulliyat, kwamba swala ya faradhi hapa watu washasali eti, kumbe ndo wanasali hizo sunna kablia. Min kathrati man yusallihima, inakuja hiyo picha kwa sababu watu wengi wanasali zile rakaa mbili za kabla ya faradhi. Kwa hiyo kama anakuja mgeni anaweza akashtuka akasema, la, nimechelewa, watu washasali, kumbe wanasali sunna kabla ya faradhi. Al-Bukhari, hadithi hiyo imesimuliwa kwa Bukhari kwenye kitabu Al-Adhan, babu kam baina al-adhani wal-iqamati, mlango kwenye kitabu Al-Adhan unaozungumzia kam, pana dakika ngapi, baina al-adhani wal-iqama, baina ya kuadhini na kukimu. Waman yantadhiru al-iqama, na kwa yule mtu anayesubiri iqama. Huo ni mlango katika kitabu chake kwamba alikuwa anazungumzia baina ya adhan na iqama, kuna dakika kidogo hapa zinatumika. Kwa Bukhari hadithi hiyo ni ya 599, na Muslim pia amesimulia kwenye kitabu Salati al-Musafirina wa Kasriha, kitabu hicho kwenye kitabu chake kikubwa kuna mlango unaitwa babu istihbabi rak'ataini qabla salati al-maghribi, mlango unaopendezesha kusali rakaa mbili za suna kabla ya magharibi, kabla ya faradhi ya magharibi. Kwa Muslim ni hadithi ya 837. Wallafdhu lahu, yaliyoandikwa hapa yanatokana na simulizi ya Muslim. Ibtadaru sawara, kazungumza neno huko juu, walikuwa wanakimbilia kwenye kuta, kwenye kufanya sutra. Jamu sariyatu, sawara ni jamu ya neno saria, na saria hiya duaima, ni nguzo zilizomo katika misikiti, ndani ya msikiti. Allati, nguzo ambazo yurfau alaiha wa ghairiha asaqfu, huwa linashikiliwa dari la nyumba au la msikiti kwa nguzo hizo. Kama hapa tunaona kuna nguzo mbili tu msikitini mwetu, nyingine ina nguzo 10 ngapi ngapi. Kwa hizi nguzo ambazo tunabeba dari ndio zinaitwa sawara. Watusama ustuwana, pia hizi nguzo za msikiti zinaitwa ustuwana. Kwa hiyo ukikuta neno sawara, ukikuta neno ustuwana lina maana moja. Wabtadaru, na neno alotumia ibtadaruha, yani tasarau ilaiha, pakisoma adhana tu watu wanakimbilia kwenye hizo sutra za nguzo za misikitini. Wa waqafa kullu wahidin khalfa wahidatin minha, kila mtu huwa anakwenda kukaa nyuma ya nguzo akatengeneza sutra kwa ajili ya kusali swala yake. Rakaataini rakaataini, katumia maneno rakaataini rakaataini, ai maana yake kullu wahidin yusalli rakaataini la yazidu alaihima. Kabla ya sala ya faradhi kila mtu msikitini huwa anasali rakaa mbili. Kwa hiyo rakaataini rakaataini anajumlisha watu wote wanasali rakaa mbili mbili tu, hazidishi mtu zaidi ya rakaa mbili, na zinakuwa ni hafifu ndogo ndogo. Wa kaunihima khafifataini, na kwa sababu rakaa zenyewe zinatakiwa ziwe ndogo hafifu, la yusalli la yutilu fihima alqiraa, mwenye kusali rakaa hizo mbili za magharibi harefushi kisomo, hasomi sura ndefu, anasoma sura fupi au aya moja basi, akamaliza akapata kuwahi nyuma ya jamaa takbiratul ihram. Wa yustahabu aidan, na inapendelewa pia, an yusalli rak'ataini khafifataini, asali mtu rakaa mbili ndogo ndogo au nyepesi nyepesi, kabla salati al-ishai, kabla ya sala ya isha. Pakishaadhiniwa anasali mtu pale kabla ya isha rakaa mbili ndogo ndogo.
Lima rawahu Bukhari wa Muslim, kwa mujibu wa hadithi aliyosimulia Bukhari na Muslim, an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu. Bukhari na Muslim wamenukuu hadithi aliyoisimulia sahaba Abdullah al-Mughaffal ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina kulli adhanin wa salah, baina kulli adhanaini salatu, baina kulli adhanaini salatu. Hii ni hadithi ndogo tu. Adhanaini anamaanisha ni adhana na ikama. Baina ya adhana na ikama, baina ya kila adhana na ikama pana rakaa mbili hapo za sunna. Baina kulli adhanaini salatun, baina ya kila adhana mbili pana sala hapo. Baina kulli adhanaini salatun, baina ya kila adhana mbili kuna sala. Karudia mara mbili yani. Thumma qala, halafu akasema fi thania, katika hiyo mara ya pili, liman shaa. Hii sio compulsory, sio lazima, kwa anayetaka, kwa anayetaka kujiwekea zaidi akiba ya kesho, basi afanye huo utaratibu ikiwa ni wepesi kwake. Kila baina ya adhana na ikama asali rakaa japo hafifu ndogo ndogo. Wa adhanaini maana yake al-adhan wal iqama. Adhanaini, adhana mbili, anamaanisha adhana na iqama. Baina ya adhana na iqama ipo sala, mtu anaweza akasali sunna. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu al-Adhan, babu baina kulli adhanaini salatu liman shaa. Mlango kauita hivyo hivyo, babu mlango, baina kulli adhanaini, baina ya kila adhana mbili, salatu liman shaa, panaweza pakasaliwa kwa anayetaka. Kwa Bukhari ni hadithi ya 601, na kwa Muslim iko kwenye kitabu Salati al-Musafirina wa Kasriha, babu mlango baina kulli adhanaini salatun, na yeye kauita hivyo hivyo, baina ya kila adhana na ikama inawezekana kusaliwa sunna hapo. Kwa Muslim ni hadithi ya 838. Wa rak'atani ba'da al-maghribi, tunaendelea juu huko. Wa rak'atani ba'da al-maghribi, hizo mbili ni kabla ya magharibi, na kuna rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Nambari mbili. Wa thalathun ba'da al-ishai, kuna na rakaa tatu, hiyo kabla ya magharibi na baada tushazungumza. Wa thalathun ba'da al-ishai, kuna na rakaa tatu baada ya swala ya isha. Yutiru biwahidatin minhunna, mwenye kusali hizi rakaa tatu hazichanganyi, anasali mbili alafu anamalizia moja peke yake, ndio hiyo yutiru anaifanya ni witri moja. Hii namba mbili huku chini kaweka li hadithi Ibn Umar radhiallahu anhuma, ni kwa mujibu wa uthibitisho wa hadithi ya Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi yeye na babake. Asabiq, hadithi yenyewe tumeshaitaja hapo juu, fil hashiyati alwahid fil hashiyati alula, katika hashia ya kwanza, dondoo ya kwanza juu huko kuna hadithi ya Abdullah ibn Umar qala hafidhtu minan nabii, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam 10 rakaatin, rakaa 10. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba baada ya isha kuna rakaa za witri, rakaa za sunna. Walima rawahu Muslimu anhu, na pia kuna hadithi aliyoipokea au aliyoisimulia Muslim iliyotokana na huyo huyo Ibn Umar qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alwitru rak'atun min akhiri llaili, witri ni rakaa moja tu inayosaliwa mwisho wa usiku. Kwa hiyo hata ukisali rakaa 20 unazisali rakaa mbili mbili, unamalizia na moja peke yake, Hiyo ndo maana ya kusema witri ni rakaa moja peke yake, na ni sunna kuisali iwe ndo sala ya mwisho katika sala za usiku. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar amesema kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alwitru rak'atun min akhiri llaili, witri ni rakaa moja ile inayoswaliwa mwisho wa usiku. Yani katika sunna zako basi mwisho uwe unamalizia hiyo witri kabla ya zile rakaa mbili za alfajiri. Sunna zako za usiku zimaliziwe na witri. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kwenye ukurasa kwa mujibu wa kitabu changu 49. Tunakoendelea nasema wa thalathu nawafil muakkadatun, kuna aina tatu ya swala za sunna zilizotiliwa mkazo. Hizo tutakuja kusoma katika darsa ijayo inshallah. Leo tunaishia hapo kwamba rakaa za sunna ni hizo ambazo ni kuanzia asubuhi ya dhuhuri, la asri, magharibi na isha. Tumeishia hapo. Pamefahamika kidogo? Naam.
Je, hizi raka nne za sunna tunaweza kuziswali jamaa? Tunaweza kuswali kwa jamaa, yani hizi raka nne za kabla ya
Hizi haziswaliwi jamaa, kila mtu husali peke yake. Swala za sunna zinazosaliwa jamaa ndio hilo somo tutakalo kwenda kusoma katika darsa inayokuja. Hizi kila mtu anasali mwenyewe, na ni vizuri kama uko karibu na msikiti uziswali nyumbani kama Mtume alivyokuwa anafanya. Naam Sheikh.
Kwa sababu tumesema kwamba baada ya Isha kuna rakaa tatu na moja na swala ya witri, ambao tumeambiwa kwamba witri ndio swala ya mwisho. Kwa mfano nimeswali Isha nikaswali na mbili pia nikaswali na witri, baadaye nikataka niamke tena usiku kwa ajili ya kuswali tahajjud.
Itakuwa unajicomplicate mwenyewe. Mtume kapendezea kama ilivyosema hii hadithi, witri iwe ni swala ya mwisho ya swala zako za usiku. Imeitwa baada ya Isha. Si tumesoma duration ya swala? Isha inaingia kwa kukabili alfajiri sadiq, inamalizika. Kwa hiyo baada ya Isha ni muda mrefu sana. Ukijisikia nimechoka nikilala sasa hivi ndo nitolee mpaka alfajiri, basi hiyo witri utaiswali kabisa baada ya swala ya Isha pale pale. Ukijisikia ninao uwezo nipumzike kidogo nisimame usiku, kwa wale ambao hiyo ni ada yao, unaiakhirisha witri, unakuja kuifanya ndo ya mwisho katika swala zako za usiku. Sasa ukisema una kauli mbili, ninaiswali kabisa, alafu nikiamka nikijisikia kuswali tena je? Sasa wewe utakuwa huna nidhamu nzuri ya kupangilia mambo yako. Ukijisikia ninao uwezo wa kupumzika nikaamka usiku, ni bora ukaiakhirisha ukaiswali usiku. Ukijiona leo nimechoka, nikilala hapa kuamka si rahisi, basi iswali kabisa witri yako, halafu upumzike. Unakuja kuamka alfajiri, unawahi zile rakaa mbili za kabla ya swala faradhi ya asubuhi.
Swala jingine tumesoma zile swala za kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua na swala ya mvua.
Hizi hatujasoma, ziko mbele, tutakuja kuzikuta mbele. Naam Sheikh.
Mimi nauliza kuhusu rakaa mbili ambazo mara nyingi huona watu wengi tunakuwa tunasali rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri, lakini hapa naona imezungumzwa kuhusu rakaa nne na baada na kabla. Vipi kuhusu hizi rakaa mbili, zinakubalika kusali ama vipi? Manake mimi mwenyewe mezani pia nasali rakaa
Zinakubalika. Hii ni sunna, sio lazima. Zinakubalika, lakini kwa yule ambaye ndo mwenyewe anajiwekea vizuri huko mbele, asasema basi mimi ninao uwezo wa kuziswali hizi, anaswali. Lakini kwa wakati huu wa mishemishe hiyo ya faradhi watu wanaikwepa, seuze hizi za sunna tena. Yaani upige rakaa nne za sunna, halafu rakaa nne za faradhi, halafu rakaa nne za sunna.
Hapo mtu utamchosha, lakini hii kwa anayetaka. Umenifahamu? Anayetaka, hii ndo utaratibu ambao fadhila zinapatikana zaidi.
Swala jingine nataka kujua kuhusu hizi nyakati za swala. Kuna baadhi ya misikiti leo kusali mia Ijumaa iliyopita nyuma baada ya hii, niswali msikiti mmoja pale, wao saa 6:05 tayari imamu kashapanda kwenye memba. Saa 6:20 inakimiwa swala ya Ijumaa. Kwa hiyo 6:30, 6:28 wao washamaliza kusali.
Ushamaliza.
Hii vipi, iko sawasawa hii? Kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba wanasali kabla ya Ijumaa.
Imekaa sawa kwa sababu kuingia kwa nyakati za sala hakutegemei hizi saa zetu za ukutani. Kipimo tumesoma hapa kwamba ni kivuli, na hii inategemea immigration of overhead sun. Kivuli kikikaa sawa sawa, hapa ni haramu kusali, haijaingia bado adhuhuri, mpaka ikitenguka kidogo tayari kila kitu. Sasa kama wanatumia kigezo hicho kwa mujibu wa muongo fulani, Ijumaa au adhuhuri inaingia mapema saa 6:08, saa 6:10, kivuli kishatenguka. Sasa wewe pima hicho kivuli, kipimo cha kizamani, usigombane na mtu. Toka pima kivuli, kishatenguka upande wa pili, kimeendea mashariki. Maana asubuhi jua linachomoza mashariki, vivuli vyote vinakuwa viko upande wa magharibi. Ikishafika halfway, jua liko katikati baina ya linakotoka na linakokwenda, si kivuli kitakuwa kimefichika, kwa sababu jua ndo linapiga hapa. Hapo ni haramu kusali, haijaingia adhuhuri. Lakini likishatenguka tu kidogo kuendea magharibi, vivuli sasa vitakuwa vinaenda mashariki. Ikipatikana hiyo, tayari time ishaingia ya Ijumaa au adhuhuri. Umenifahamu?
Naelewa.
Basi wewe ukikuta hicho kitu kituko hicho, wewe kwanza ka confirm huku nje. Ukiona wako sawa, basi wewe unga hapo, sali mapema upate kwenda kwenye mishemishe. Ukiona bado jamaa wanazingua, basi wewe stahimili kidogo, au nenda msikiti mwingine. Wallahu aalam. Naam.
Mimi naelezea tena pale kwenye rakaa mbili kabla fardhi, yaani ni hizi rakaa ambazo tunaswali kablia na tahiyatul masjidi, au kuna nyingine kabla hizi, au tunabadilisha
Panazungumzwa kablia na baadia. Hizi zilizotajwa hapa zote ni kablia na baadia. Tahiyatul masjidi unaswali wakati wote ukiingia msikitini, zaidi ya zile nyakati ambazo haziruhusiwi tu ndo unaacha.
Tunazoswali rakaa mbili kablia kabla vipi mtu kwa kunuia hivyo,
Naam.
yaani kunuia kwake ndo hivyo hivyo, haina nini.
Kunuia kwake moyoni tu, na kusudia kuswali raka mbili kabla ya faradhi ya dhuhuri basi. Au ukitaka Kiarabu chake usali rakaataini kabla dhuhuri inatosha, au baada dhuhuri inatosha. Kwa ufupi tu, usijizonge ta, usitie madoido mengi. Haya. Kuna swali jingine? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Waghfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.